Masawi Media. Nazungumza na mmoja mashabiki wa Yanga. Asema mambo vipi?
Mambo poa kabisa kaka, shwari.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dominic Haron.
Bila shaka wewe ni mwananchi. Ni mwanajenzi tu, sina haja kuuliza.
Yani una haja ya kuuliza, yani mwananchi kabisa, yani Yanga, yani unapotamka jina la Yanga, yani furaha kabisa.
Hongera kwa ushindi.
Asante sana kaka, yani asante sana kabisa. Na yani ndo tunaanza. Yani hapo, yani hao ndo tunaanza. Tulikuwa tunaonesha kwamba tunafunguaje ligi, ndo tunaanza.
Lakini pato pato kipindi cha kwanza.
Kipindi cha kwanza kilikuwa fresh tu kaka. Kulingana na mfumo wa kocha na kulingana na wachezaji ambao wameanza. Maana kuna wachezaji wengine hadi sasa hivi bado hawajazoeana, ndio maana kocha sasa hivi bado anaendelea kuwafanyisha kila mbinu kwenye mazoezi wao kuzoeana. Maana kwa wachezaji wageni kwanza bado hawajazoeana, inabidi uzuri sasa hivi Yanga tuna kikosi kipana sana. Kikosi ni kipana, wachezaji ni wengi. Kwa kila mchezaji ana haki ya kupata nafasi mle Yanga. Hatujasajili mchezaji aje kukaa benchi, hatujasajili mtu aje kukaa benchi, kila mtu ana nafasi ya kucheza.
Sawa sawa. Kwa hiyo naamini wachezaji wa Yanga kipindi cha kwanza kiwango chao ni kidogo.
Hamna kiwango kidogo, yani Yanga tusajili mchezaji kwa kiwango kidogo. Ndio maana ya timu kubwa. Kila mchezaji kula ana kiwango chake na kila mchezaji anastahili kucheza kwenye Yanga. Yaani ukiona mchezaji amesajiliwa Yanga, anaruhusiwa kucheza na akaperform vizuri.
Sawa. Nadhani kiungo mkabaji kwa Anti Boyeli kiwango chake mpaka leo hii mechi tatu nne umekionaje?
Kwa Boyeli ni striker mzuri sana. Ni striker ambaye bado ananionyesha kwamba vitu vimo. Yaani anaonyesha kwamba vitu vimo. Mechi zinazokuja za klabu bingwa na ligi kuu vitu bado vimo. Yaani namuona bado ni striker ambaye atakuja kuwa kubwa Tanzania hapa. Ni striker ambaye atakuja kulinganisha na watu wakina Meddie Kagere, mtu ambaye atakuja kulinganisha na watu kama Fiston Kalala Mayele na wengine waliopita sana. Mchezaji mzuri sana yule.
Sawa sawa sawa. Sawa Dominic. Performance ya timu kwa ujumla umeonaje?
Performance ya leo ni kulingana, kwanza ni kulingana na timu tunacheza nayo. Ni Pamba Jiji, ile ni timu ya wastani tu, ni timu ya kawaida. Kwa hiyo tunaingia kwa mechi cha kwanza tunaingia kwa tahadhari. Ni timu ambayo pia inahitaji matokeo.
Unaingia kwa tahadhari na timu kama Pamba?
Kwa sababu ninachomaanisha hivyo, hamna timu inaingia uwanjani kwa kujua inapoteza. Kila timu inaingia kupambana, maana hata yenyewe inahofia nini? Kushuka daraja. Ndio msimu unaokuja wapambane, wapate sare, wapate ushindi, ndio kitu. Ile wanapoingia uwanjani wanajua kabisa wanakuja kucheza na nani? Na mkubwa wa Tanzania, na bingwa wa Tanzania, na mkubwa wa klabu bingwa ambaye anashiriki nini? Anashiriki klabu bingwa sasa hivi.
Sawa. Maneno mtaani wanasema kocha wa Yanga. Nadhani ukiangalia CV yake hafai kwa Yanga, ni kweli?
CV ya kocha wetu, ile kocha ni mzuri sana kulingana na makocha wengine ambao wamepita, wakina Nabi wote, wakina Gamondi, yule kocha ni mzuri sana kwa sababu nachomsifia yule kocha sasa hivi anawapatia wachezaji wote wanacheza, hamna mchezaji ambaye mle ndani siona na kiwango. Ukilinganisha na wachezaji makocha ambao wametoka wakina Gamondi, sasa hivi ukiangalia mtu kama Aziz Andabwile sasa hivi namba anapata, anacheza vizuri, anakiwasha. Tuna wachezaji wakina Mwamnyeto wanapiga tu mpira wanacheza. Kwa wachezaji tunao wazuri, lazima kocha awe mzuri.
Yeah. Wewe unaamini kocha sasa hivi unaweza kumfananisha na Nabi? Mambo aliyofanya Nabi ndani ya Yanga.
Sasa kwa sasa hivi siwezi nikamsemea sana kwa sababu ndo nini, ndo msimu unaanza. Tusubiri tuone atakapotufikisha klabu bingwa na ligi kuu atatufikisha wapi, kwa sababu Nabi ni kocha ambaye ametufikisha mbali sana, ametufikisha fainali shirikisho, amechukua ubingwa mara ngapi? Mara mbili mfululizo, na rekodi aliyoweka tena ni kumaliza ni beaten mara 49. Kwa hiyo kocha naye anatafuta ile rekodi ivunje, naye rekodi yake aondoke, atuache wananchi. Kama kuna mwingine atakuja pia atafute rekodi yake. Kwa hiyo msimu ndo unaanza, mechi ya kwanza tumecheza mechi ya kwanza. Kwanza mechi ya kwanza ameshatupatia hapa, ameshatupatia kombe. Mechi ya kwanza ametupatia kombe ile watani wetu. Na mechi ya pili tumeshinda mechi ya klabu bingwa, na mechi ya tatu ndio tumeshinda ligi kuu. Kwa hiyo bado ana mwendelezo mzuri, inaonekana matokeo mazuri mbeleni, na tuna malengo naye makubwa sana, ana malengo na wananchi, na anapenda sana wananchi.
Swali la kizushi. Nasikia za chini chini. Kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga mikataba yao haijatimia, wamekuja kwa mkopo, ni kweli?
Kwa mchezaji sasa hivi, kwa ambao wamekuja sasa hivi, ambao walikuwepo Yanga bado.
Wamekuja sasa hivi.
Kwa sasa hivi sidhani kama kuna mchezaji ambaye tumemleta kwa mkopo. Yanga anasajili wachezaji halali na sisi tuete kwa mkopo aje kutumikia mwezi mmoja aende sijui mwaka mmoja. Afu ile GSM wanashangaa sana, wachezaji wanatolea wapi Yanga yule? Aenda kuwachukulia watu. Haiwezekani achukue mtu kama Pacome aje kutesa watu sana Tanzania. Pacome ameimbwa, Maxi Mpia Nzengeli utazaenda kuchukua roboti huko Ulaya na tuletea. Yaani namshangaa sana GSM anatoa pia wachezaji hao. Kila mchezaji anayeongea Tanzania anachezea Yanga, Simba anamtamani. Nzengeli, Ahmed Ally juzi nilikuwa nasikia anasema kwamba mkataba wa nani wa Pacome umeisha, tunaanza kuhangaika. Pacome akamwambia kwamba mimi ni mwananchi nitaendelea kubaki Yanga. Nzengeli akahakikisha kwamba mimi ni mwananchi nitaendelea kubaki Yanga. Dickson Job akamwambia mimi ni mwananchi nitaendelea kubaki Yanga. Kwa sasa hivi amebaki midomo wazi, hawana cha kuongea. Mkataba, mkataba, sisi mchezo tuna hela tunaweza kuongezea mkataba. Wakaanza Mzize, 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 akamwambia tumemlea Mzize, Isaac kaondoka akatuacha. Yeye ni mwananchi halali kabisa. Hatuna budi tumwache, ni kijana wetu ile. Kwa ataendelea kuhangaika. Mkataba Pacome utaisha miaka 2 utamuongezea. Kwa kama wanamsubiria Pacome, hilo wamefeli kabisa. Hakuna kitu kama hicho.
Unaamini Simba wanakuwa wanatamani Nzengeli?
Nzengeli wanamtamani sana. Kwa mchezo ambao Nzengeli anacheza, si kumtamani tu, wanammezea mate, wanasema tungekuwa na Nzengeli, tungekuwa na Nzengeli, kwa sababu kile ndio kipenzi cha wananchi, yani Simba wanaamini kabisa wakishamchukua Max Nzengeli na Pacome ndio yani ndio timu imeisha kabisa, na ni kitu ambacho hakitawezekana. Kwa hiyo waendelee tu kutamani kwa sababu hawana uwezo. Yani wale itabaki tu ni kwenda kusajili majeruhi, wanakuja kuweka majeruhi, wanakuja kuweka wachezaji wamewakimbia kina Ngoma, majeruhi wanakuja kuweka. So sisi wachezaji wetu wana quality kubwa na wachezaji ambao wanajulikana sana, wakina Ikua yule wataonesha vitu vikubwa na wanaenda kucheza timu ya taifa.
Ecua mechi mbili au mechi tatu ashaonyesha vitu vikubwa kama vitu gani?
Ameshaonesha mechi kama nani?
Ecua kacheza kama sikosei mechi tatu au mechi mbili. Sasa unaponiambia vitu vikubwa unataka nifafanulie vizuri?
Ayule vitu vikubwa, kwa sababu hata kwenye nchi yao Chad ile, kwenye mechi zao za kufuzu kombe la dunia, mchezaji ambaye amejitahidi sana, amesaidia nchi yake.
Sawa, nimeuliza maswali mengi sana, nirudi kwenye mechi ya leo. Mechi ya leo performance umeonaje? Nadhani Yanga waliingia kipindi cha kwanza na Pamba waliingia vile vile. Walipishana vizuri sana, Pamba walicheza vizuri, Yanga walicheza vizuri, lakini eneo lako la katikati kidogo kama ulielemewa. Unaonaje viungo wako wale kina nani? Viungo wako wawili au wageni. Kidogo performance yao inaridhisha au bado?
Performance yao kwa kweli leo, kwa kuwa ndio mechi yao ya kwanza unaanza ligi kuu, lazima kuna mambo ya watatanisha. Ina maana kwa hawajazoea, kwa sababu si kwenye viungo tumeshazoea, akianza ni Duke Abuya, anza na Mdasiri. Kwa bado wale hawajazoeana, akianza Andabwile, akianza na mtu kama Dumbia, kwa bado hawajazoea. Kwa tunabidi kwanza tuwapatie muda. Kwa mfano tushazoea, unajua mtu ambaye umeshazoea kucheza naye pamoja, Duke Abuya, Mdasiri, mkianza na mtu mwingine ambaye mjazoea naye na upatia shida kidogo. Kwa hiyo ndio mechi ya kwanza ligi kuu, kwa hiyo tusiwalaumu sana. Mimi siwezi nikamlaumu mchezaji kwa sababu ndio mechi ya kwanza, msubiri acheze mechi ya kwanza ya ngapi ndio aanze kumsifia mchezaji. Mimi siwezi nikusifia kwamba umecheza vibaya mechi ya kwanza ya pili na kupatia muda kwa sababu ndio maana ukiangalia kocha anajitahidi kuanzisha wageni. Ukiangalia siku kama leo Mzize ametulia, Pacome ametulia nje, Mdasiri ametulia nje, Duke Abuya kabisa sijamuona anacheza, kwa sababu wao kwanza wazoeane, kwa sababu huko mbele tuna mambo makubwa, kuna mechi ya klabu bingwa zinakuja za kutosha, kuna mechi za ligi kuu zipo, kuna makombe mengi hapo, kwa hiyo inabidi kwanza wazoeane. Ina maana mbeleni kuna mambo mengi makubwa.
Unaamini mchezaji mzuri anataka kupata muda?
Mchezaji mzuri ni kulingana pia na uwezo wake. Kwa mchezaji akiingia kwenye timu anaingia kwenye fomu. Naweza kukupatia kwa mfano Pacome alivyoingia Yanga mule mara ya kwanza, alikuwa anakaa benchi, unasema mchezaji yupi anayepaka bleach amekaa, mbona hapati namba? Uzuri GSM akamwambia si ndio nimewasajilia kifaa, nyie mkae mtulie. Mechi ya kwanza nimemuona Belouizdad kawaka, kapiga mtu chenga, kapiga chenga kawaka. Mechi ya pili naona amekuja na Nation Ahli kapiga mtu, timu ya taifa kaanza kuitwa. Kwa hiyo inabidi tuwapatie. Hata unaweza ukatoka hapa leo hii umeenda kucheza Ahli, lazima utakuwa kwanza kocha atakupa. Unajua kila timu unayoenda kuna kocha mifumo anayetumia. Endapo timu ulipotoka na sasa hivi mifumo yao ni tofauti. Kwa ndio hivyo kaka.
Sawa kaka. Swali lingine.
Nikienda kwa wapinzani wenu jadi, kwa maana Simba Sports Club, wana viungo wao wawili pale wanaanza ambao wote ni wageni. Na kwa mechi tatu nilizoangalia kidogo kama wanaingia kwenye mfumo. Nyie kwenu bado kidogo namuona Mohamed Doumbia kidogo kwenye kiungo anashika. Tatizo lenu ni nini?
Tatizo la viungo, Doumbia kweli ni mchezaji. Doumbia kweli na mkubali, ni kiungo mzuri. Tatizo linalokuja ni kwa mfano kama leo ukiangalia Duke Abuya hajaanza kwa sababu ni kulingana pia na timu unayocheza nayo Pamba Jiji. Sisi nikasema Pamba Jiji nikawekea wachezaji kama Pacome tutawaua. Kwa mfano mechi ya leo tungesema Pacome aanze, Mudathir aanze, Mzize aanze, tungewapiga hata 10 bila, kwa haina haja. Wale ni wadogo zetu, inabidi kwanza tuwatulize tulize kidogo, tunawadekeza kwanza, tunawapiga goli chache kwa sababu wale ile ni timu ndogo. Kwa hiyo timu ndogo cha timu ndogo Pamba Jiji mnamwekea Mzize. Kwanza walikuwa wanapiga hesabu Mzize atakuwemo, Pacome atakuwemo, tukwambia nyinyi mkae mtulie. Pacome yupo nje, Mudathir yupo nje, Baka yupo nje, mtaanza na hawa ambao mtaanza nao. Angalau kipindi cha pili ukiingia, ndio maana ukiangalia kipindi cha pili Pacome ameingia. Kipindi cha kwanza mpira Yanga waliocheza angalau umesuasua kidogo. Kipindi cha pili Pacome alivyoingia, Mudathir alivyoingia, mtoto wa mfalme alivyoingia Dube, simu zikaanza kupigwa. Na msimu huu simu zitapigwa sana, nikwambie, msimu huu simu zinapigwa sana.
Sawa. Mpaka hapo nadhani kama imeonekana kabisa iko dhahiri. Ukimtoa Pacome, ukimtoa Duke Abuya, ukimtoa Mudathir, kwa wachezaji waliobaki hawezi kumpita na wachezaji wa ligi kuu.
Kudhibiti wataweza, kwa sababu ligi kuu hapa sasa hivi ndio msimu unaanza, na sidhani kama kuna timu itakayotusumbua ligi kuu. Kama mtani wetu ndo anayesuasua vile, bado Azam tushamzoea, Singida ni wa kawaida tu. So hao ndo watu ambao wako kwenye rank ya juu, Singida, Azam, wakina Dodoma Jiji hao ni wa kwetu tu. Kwa hiyo wajiandae kwa vipigo. Sisi kitu ambacho tunataka kuvunja msimu huu, tunataka kuvunja ni ile, unaona ile ni vitu tule maza 49 ile. Sasa tunataka kuivunja ile rekodi. Hataki kuchafuliwa jina. Yanga ni timu kubwa sasa hivi. Hataki kuchafuliwa jina sasa hivi ligi kuu. Nani? Hatutaki sasa hivi tunataka mara 5 mfululizo na wenzetu watuheshimu. Imagine kama sasa hivi tunamfunga timu namba 5 Afrika ambayo ipo Tanzania hapa, ambayo ni Simba Sport Club. Jiulize wenzao wanaofuata nyuma, Azam, sijui Singida, Dodoma Jiji, Pamba Jiji, wenyewe wanapanda kutana na Yanga wanajisikiaje? Ndio kitu ambacho wanaingia kwa hofu. Mtu akisikia kwamba leo na Yanga saa 10, kwanza kocha anaanza kuanza Gamondi hivi, Ibenge anaanza kwanza wale Yanga wale, yaani hata sielewi kabisa, yani sipati picha kabisa nikiwa na mechi zinazokuja, kwa sababu Pamba Jiji ndo alikuwa mechi. Nachoomba kocha wetu ni kitu kimoja. Sisi tumeshazoea mfumo wetu ni goli 5 5 5. Tunataka mfumo wetu urudi huo. Ile ndo mechi ya kwanza kwa mletu, tunataka mfumo wetu wa 5 5 urudi.
Swala la kizushi, tukitoka kwenye kikosi cha wananchi twende kwa wapinzani wetu Pamba. Kuna kiungo wao wakati kama sikosei alikuwa anacheza Serengeti Boy, anaitwa Kevin Nashon. Umeonaje performance yake leo?
Kevin Nashon ni mchezaji mzuri ambao amecheza Edward. Unaona vijana ambao walikuwa bado kwenye timu ya vijana. Amejitahidi kwa kiwango chake, kwa na uwezo wake timu aliyopo. Ni mchezaji ambaye amejitahidi sana kwenye kiungo, amewasaidia sana Pamba Jiji sana. Mchezaji mzuri sana kwa uwezo wake na kulingana na experience ya timu alionayo, amejitahidi sana. Kwa ni kijana ambaye bado anaendelea, anahitajika na Watanzania na ana malengo ya kuchezea timu kubwa kama Yanga. Yaani ukiona mchezaji anachezea Pamba Jiji, anacheza Dodoma Jiji, hamna mtu ambaye atamani kuchezea timu kama Yanga. Sasa hivi ukienda ukamuuliza kwamba una malengo gani we? Cha kwanza na malengo kuchezea Yanga. Ndio kitu ambacho nakitamani sana wachezaji wengi hapa Tanzania.
Nikushukuru sana kaka.
Asante sana, ila mjue sasa msimu huu simu zitapigwa sana. Simu zinapigwa sana msimu huu. Na bado muda sina naambia ndo anaanza. Simu zitapigwa.
Asante, asante, asante. Mtazamaji wa Masawe Group, hii ni Masawi Media ya usisahau kutufollow kwenye akaunti yetu ya YouTube. Asante sana.